Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, katika wakati huu tulionao, wakati ambao kwamba msiba umeenea ulimwenguni, wakati kila mmoja wetu ameguswa na msiba hunu, sawa Muislamu au asiyekuwa Muislamu, wakati ambao kwamba unahitajia subra kiasi ya hali ya juu sana, wakati ambao kwamba inahitajika watu waambiane maneno ya kujengana iman na kukuzana subra. Ni wakati maashara almuslimin mgumu sana, ima mtu ameathirika na maradhi haya yaliyoingia ya virusi vya korona, au mtu anamhudumikia aliyeathirika, au kuna wengine wamefariki, kuna wengine wamefiliwa, kuna wengine wamebakia ni wajane, wengine wamekuwa ni mayatima. Ni wakati ambao kwamba unahitajia pakubwa watu kujifunga na ibada ya as-sabr war-ridha biqadarillah. Watu wajifunge na ibada hii ni ya kusubiri na kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati hunu maashara almuslimin, watu wengi wanazungumza, wanaostahiki kuzungumza wanazungumza, na wasiostahiki pia kuzungumza wanazungumza. Mengi yamesemwa, yaliyo ya sawa na yaliyo ya makosa, lakini cha msingi na jambo la wajibu ni kuwa la sawa liungwe mkono, la sawa lihimizwe, na lile la makosa vile vile lisiachwe bali lirakibishwe. Wakati hunu maashara almuslimin ni wakati ambao kwamba tumepata kusikia mambo au matamshi ya maajabu maajabu katika matamshi yasiyostahili kuenezwa wakati hunu. Mojawapo wa matamshi haya ni mtu aseme au ni kama yaliyosemwa kuwa mtu anahisi kuwa katika wakati hunu janga hili liliyopelekea mpaka misikiti kufungwa na watu kulazimika wasali majumbani katika miji kadhaa na nchi kadhaa ulimwenguni, anasema nahisi kukuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataa. Subhanallah. Haya maneno ambayo kwamba yanatoa msimamo usiokuwa wasawa, yanaharibu pakubwa katika nyoyo za wale waliosibiwa na msiba kama hunu, au yanaharibu nyoyo za binadamu kiujumla, Waislamu kihusus. Maashara almuslimin, vipi isemwe au iwe sawa kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka au Allah ametukataa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuwa huyaleta majanga na misiba kama haya ili turudi kwake yeye? Vipi isemwe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka na ametukataa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, fafirru ila Allah, kimbieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi isemwe kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka na kutukataa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, kuambia enyi waja wangu. Wapi waja gani? Wale walioamini, wale waliofanya amali nyingi, wale walio hali ya juu katika utiifu? La. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao kwamba mumefanya israf ya nafsi zenu, yani mumefanya maasi mingi sana enye kudhuru nafsi zenu. Waambie nini? La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Vipi isemwe kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka na ametukataa, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba viumbe vyake aliandika juu ya arshi yake, Wa rahmati sabaqat, inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika rehma yangu imezidi na imetangulia, imezidi hasira zangu na ghadhabu zangu. Yani rehma za Allah ni nyingi zaidi kuliko ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi isemwe kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka na kutukataa, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko kwenye mkono wake, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin ghayrikum yudhnibun fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Lau ingelikuwa hamufanyi madhambi, basi Allah subhanahu wa ta'ala angewaondosha kwenye hunu ulimwengu, akaleta kaumu ambayo kwamba wanakosea wasiokuwa nyinyi, wanafanya madhambi na wanakosea, alafu wakamuomba Allah msamaha, Allah akawasamehe. Vipi isemwe kwa kuwa Allah ametukataa na Allah ametuchoka, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na ameidhinisha, amejalia kikadar maasi yatokezee ili athari za rehma yake, ili athari za msamaha wake zidhihiri katika hunu ulimwengu. Vipi maashara almuslimin, tuambiwe leo kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka na kutukataa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yale yote ambayo kwamba anatokea katika hunu ulimwengu yanatokea kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuidhinisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu hana shaka kwa kuwa kadari ya Allah aliyemwandikia yeye ni bora kwake kuliko mapendeleo yake. Maashara almuslimin, vipi haya yote yasemwe? Vipi haya yote yasemwe kwa kuwa Muislamu kutosali msikitini na kuacha kusali msikitini kwa hali hii ni ya dharura na hofu hii ni iliyoingia, akalazimikiwa asali nyumbani, aambiwe yeye anaogopa kiumbe korona kuliko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hofu ni sababu ya kupunguzwa kwa sala, amejalia hofu ni udhuru ameukubali wa kupunguza kwa sala. Vipi hofu hii ni leo iliyofanya watu wasali majumbani iambiwe ni kumwogopa kiumbe kuliko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu Muislamu, kufikia hapa na haya yote tuliyoyaona, bila shaka kuna maswali yatakuwa yanazunguka katika akili zetu, maswali ambayo kwamba yanachanganya baadhi ya watu. Maswali, vipi tuambiwe kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka turudi kwake, wakati tunaambiwa huku kwingine kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuadhibu na hii ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tuambiwe haya yote wakati tunaona athari kubwa iliyoingia mpaka nyumba za ibada zimefungwa na hali kufikia pabaya hapa ilipofikia, alafu tuambiwe haya maneno yote ya ambayo kwamba yanakaa ni ya kujenga moyo na kuwapatia watu wawe na rajaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillah tabaraka wa ta'ala, katika halaka ya pili tutaangalia hayo majibu ya hayo maswali. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.